HARMONIZE huyu bwana, subhanallah. Mimi juzi nimefikia pahala nikasema asitwe tena HARMONIZE, Ibilisi HARMONIZE. Yani hata huyo Ibilisi ana uafadhali. HARMONIZE kwa kauli aliyoitoa, nimesikiliza kwenye mtandao na nimeona na nishasema na nitaendelea kusema. Hii tunasema huu ni mwezi wake HARMONIZE. Huu ni mwezi au hizi ndio wiki zake. Kila jukwaa, kila pahala ninaposimama kusema lazima nimsema HARMONIZE. Na huyu namsema kwa hili kosa alilolifanya, kosa la kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni kama mwanamke. Uchunguzi aliyoufanya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama mwanamke, hili ni kosa kubwa sana. Ukisikia kosa la jinai, kosa ambalo leti kungelikuwa tu katika dora ya Kiislamu, huyu ilibidi akatwe shingo,
Ilibidi akatwe shingo.
akatwe shingo HARMONIZE. Kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni kama mwanamke, subhanallah. Kwanza hizi si mila zetu na desturi za Watanzania. Watanzania sisi tumelelewa kiimani, Waislamu na wasiokuwa ni Waislamu tumelelewa kiimani. Hii haijawahi kutokea. Yani huyu ni kituko, yani huyu ni kituko kwanza katika taifa letu. Yani kuachilia mbali kuwa usema kwamba amewakosea Uislamu, huyu ameikosea jamii. Achia mbali kwamba amesema Qur'ani kwa sababu HARMONIZE ni Muislamu, jina lake ni la Kiislamu na sikia kwamba ni Rajab, na jina si kana kwamba mtu akiitwa Rajab Shaabani ndo amekuwa Muislamu, no. Na Mwenyezi Mungu aangalii majina. Unawezekana ukaitwa Abubakar ukawa ni mlanguluwe mkubwa, mtu akaitwa John akawa si mlanguluwe. Kwa hiyo jina haimfanyi kwamba mtu ndo dini. Jina la mtu si dini, tuelewane vizuri. Kwa hiyo HARMONIZE huyu amewakosea Waislamu na ameukosea Uislamu kwa sababu ana nembo ya Kiislamu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, HARMONIZE ameikosea jamii wa Tanzania. Alivyotulea baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hatukulelewa hivi ati kwamba ifikie pahala Mtanzania usimame kabisa ushute hapo kwamba namna unavyoona changamoto anazozipitia, namna anavyobeba mimba miezi 9, mwanamke ni kama Allah, makosa makubwa. Arshi, mbingu ya Allah inatetemeka na litampata la kumpata huyo HARMONIZE.
Litampata la kumpata.
Litampata la kumpata HARMONIZE, wallahi wa billahi. Na leo niseme tutatoa wiki mbili. Tutatoa wiki mbili kwa HARMONIZE. Tunasema hatutishi wala hatupigi mkwala. Maana kuna baadhi ya watu mtandaoni nimewaona, baadhi ya mashehe, baadhi ya wachungaji, ya watumishi wanamtetea HARMONIZE kwamba alilolifanya, alilolisema. Sisi je, tuna uhakika gani tumeingia kwenye nafsi yake tukajua kwamba kweli HARMONIZE alikusudia kusema hivyo? Leo nimemtizama mchungaji mmoja, sitomtaja jina, anasema, nimetizama YouTube, anasema wanaomsema HARMONIZE na nyie mpo katika makosa. Bimaana gani? Anaitetea hoja ya HARMONIZE na anayatetea maneno ya HARMONIZE. Na hiyo hiyo vile limeona YouTube ati ya HARMONIZE anaomba radhi kwa kile alichokifanya. Ile si radhi na wala ule sio msamaha, bali yale maneno yake namna nilivyosikiliza, mtu fasaha anaelewa Kiswahili atajua kwamba yale maneno ni ya kuendelea kutetea, kuyatetea yale maneno yake aliyosema kwamba Mwenyezi Mungu ni kama mwanamke. HARMONIZE, ujasiri huu umeupata wapi ya Habiballah, ya Rasulullah? Hewe HARMONIZE, huelewi kwamba hiyo pumzi aliyokupa yupo anaitwa Allah. Huyo HARMONIZE aliyokupa fursa ya kupumua, fursa ya kuyafanya unayoyafanya HARMONIZE, wewe hujui kwamba huyu ana dhamana kubwa sana kwako wewe Allah. Leo huyu unamkosea adabu, unasema kwamba Allah ni kama mwanamke. Ni maneno makali yananiumiza. Hata angelisema nani katika dunia hii, katika nchi hii, hata angelisema nani neno hili, wallahi tunakula naye sahani moja.
Sheikh Sharifu, kawaida ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu anafanana na mwanamke, tungetarajia labda angeongea mtu ambaye sio Muislamu ama mtu ambaye hana dini. Lakini unaposikia kauli mtu ambaye anaitwa Rajabu, kwa kawaida unaweza kusema ni Muislamu, anazungumza hii kauli. Hii inatafsiri nini kwa nini Waislamu?
Na nisaishe tena vizuri sana. Na mimi bwana, uzuri wangu kwanza ninapenda maswali. Kwa sababu swali likiulizwa kama hujui, kule kusema sijui pia ni jibu. Tuelewane uzuri. Kwa hiyo ikiwa swala nalimudu kuweza kujibu, wallahi huwa napenda sana, kwa sababu hapa tunaelimisha jamii na pia tunawaweka kizazi chetu kijacho, ili hata wakija wajue kwamba haifai, yani ni marufuku. Hebu hata kama unatafuta contact, unatafuta viewers, sawa. Bona wewe Harmonize na kujibu na sherehesha kwanza. Bona wewe Harmonize kipindi cha nyuma wewe ulikuwa ukibadilisha wanawake kama nguo. Kuna shekhe yote aliwahi kusema? Na wale wanawake wanaokuacha baadaye wanaenda pembeni wanasema kwamba walikuwa wanatafuta contact. Sawa, tafuta kiki kwa wanawake, tafuta kiki hata ukivua nguo ukawa wazi, vyovyote utakavyofanya, lakini usije ukatafuta kiki na msanii yoyote au mtu yoyote asije akatafuta contact, asije akatafuta umaarufu, asije kutafuta jina ati kwa kumkashifu Allah, kwa kumtukana Mwenyezi Mungu, hata kwa kujaribu, hata ukifanya maigizo, fanya maigizo yako mara usije ukaleta joking katika Qur'an al-Karim, katika maandiko ya Mwenyezi Mungu, maandiko mazuri, maandiko matakatifu ya Qur'an al-Karim, ukayafanyia maskhala au ukafanya maskhala kwa huyo Mtume Muhammad. Huyu sikafanya mzaha kwa Allah, hata angelifanya mzaha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungekula naye sahani moja. Na niwaambie ndugu zangu, jina sio dini. Narejea, sijakosea, narejea na niko timamu. Maana mtu mwingine bana, mashaka wengine wanasema dini, jina sio dini. Inawezekana ukawa Joni na au ukawa Abdallah au ukawa Rajab, kwamba huo ndio Uislamu jina. No. Wangapi tunawajua wako na majina ya Kiislamu wanafanya vitendo ambavyo sio vya Kiislamu? Wangapi tunawajua, tena tunawajua kabisa. Mfano ni huyo Harmonize, jina lake la Kiislamu. Sikana kwamba Harmonize kuwa yeye Muislamu ametamka neno hili ima kwa kujijua au kwa kutojijua au kwa kitu alichokilenga anajua yeye. No, hatukusudii kusema hivyo. Ila hata kama angelisema mpagani asiyokuwa na dini, tungekula naye sahani moja.
Sheikh Sharifu, nikupe hongera kwanza, umekuwa ni miongoni mwa mashehe ambao wa mwanzoni kabisa kukemea mara baada ya jambo hili kutokea, na nimejaribu kufuatilia baadhi ya mashehe vile ambavyo wameongea, na komenti nyingi watu kama vile wanawalaumu mashehe. Mmekuwa ni watu ambao mnasema kwa hiki ambacho Harmonize amekifanya, wengine wanasema asilimu, wengine wanasema akifa asizikwe, wengine wanasema huyu ni kafiri. Wao wanasema kama mnamhukumu. Pointi yao wanasema kwamba kazi yenu ni kumuonya, kumwambia hiki alichofanya amekosea, anatakiwa afanye hivi, lakini ninyi mnamhukumu, mnaingilia kazi ya Mungu. Kauli kama hii kiasi gani inakuumiza?
Na kwanza mimi niseme nyie mnaosema, nishasema awali nukta za nyuma huku, huyu Harmonize subhanallah, kwani huyu Harmonize ni nani ndugu zangu? Ujue vipo vitu vya kufanya. Naona watu wanafanya fanya mambo, wanaona kwamba watu sisi hatuoni, tunaona. Na kuko uwezekano hatusifu wala hatujitambi kwamba tuna uwezo kadhaa, no. Ila vipo vitu vya kufanya. Kila siku najiuliza, who is Harmonize? Harmonize, who are you? Nini maana ya kuonywa? Ukionywa basi onyeka. Yani ukipewa nasaha kubali kunasihika. Harmonize, hiki ulichokifanya, mimi nilitaraji kwa maneno ya mashehe watumishi wanayosema juu ya Harmonize, Harmonize atasimama. Jamani ndugu zangu, niliteleza, naomba radhi, mnisamehe Waislamu wa Tanzania, mnisamehe ya Rabbi, na mimi unisamehe. Nilitaraji, lakini hakufanya hivyo. Na nyie mnaona kwamba sisi watumishi wa Mungu masheke tunakosea kumlingania Harmonize. Hebu nyie leteni maneno sasa ya kumtetea Harmonize, na yoyote atakayemtetea Harmonize naye tunakula naye sahani moja.
Na dua linakuja, dua la moto. Ahlal Badri inakuja, Ahlal Badri, dua ya Ahlal Badri ya Harmonize. Na hivi ninavyosema, Harmonize hatafanya show sehemu yoyote, hatopiga, hatosimama jukwaa lolote. Kampeni zinakuja, hatosimama jukwaa lolote. Wallahi wabillahi watallahi wataufiki, kama kweli wewe Mwenyezi Mungu hufananishwi na kitu chochote, haukuzaa wala hukuzaliwa, huyu mja wako uliompa pumzi, huyu mja wako uliompa mamlaka, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, nakuomba kwa uwezo wako. Wakina Firauni walikujaribu, si Harmonize.